Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Bwana huyu aliyekaa mbele yako ni Mama Salama. Najua muda mrefu sana hamjawahi kumuona Salama, lakini leo umemwona Salama live. Salama akiwa na mume wake Juma. Tunaongea hapa na mama mwenyewe. Mama, vipi kwa hali yako?
Safi. Tunacheka kama mazuri.
Mimi ninachopata picha yani kichwani mwangu ninachokuja, nafikiri wewe unawaza kwamba Juma bwana alishawahi kuwa msukule mara nyingi sana na wale watu, sasa hizi anaenda kuwa mkwe wangu labda.
Ndio hapo panaponiwazisha na kunichanganya. Mtu wenyewe ubongo wake umefomati. Mtu akishakuwa msukule unajua ubongo unafomatiwa. Sasa yule mtoto ubongo umefomatiwa mara mbili si mara tatu. Jamani, leo Salama anahangaika. Ndio maana mimi nilikuwa sitaki kabisa aje arudi Ida. Kiukweli kabisa nilikuwa sitamani Salama arudi hapa.
Kwani kwanza alikuwa wapi siku zote?
Salama ametembea, alienda kwa bibi yake Sumbawanga, amerudi ameenda Tanga. Ndio juzi kushinda lini ile ananipigia, oh, niko huku kwangu, niko na mkweo. Nani? Awe mkwe mwenyewe Juma. Watoto wana mambo, watoto wana makubwa, watoto wana madhila.
Lakini tuna aliye kwanza kuja kutukutanisha hapa. Sababu kubwa ilianzaga ni Juma Salama. Baada ya Salama kipindi kile kuotesha miguu ya ng'ombe. Sasa alikorudi si ndio huko tatizo.
Yaani karudi kule kule. Ila sasa hivi mama yake Khadija hana kasheshe. Hana lolote analoliweza babu. Ndio maana na mimi alivyoniambia hivyo nimemwachia awe huru, nisimbane bane sana. Mshaka ananiambia mwenyewe namtaka huyo Juma sasa. Sababu watoto wetu nao sasa hivi adabu hawana. Kwa hiyo nimemwachia aenjoy na Juma wake, wakidai kwamba mahali nitaletewa. Wamefanya haraka kwa sababu ya yule mwenye mwili mpya uso wa zamani. Huyo mke mwenzie. Maana hajulikani mtoto, hajulikani mtu mzima, hajulikani anakunywa dawa kwa wakati, hajulikani dozi anaikatishia, hata haeleweki.
Bado anaenda kupiga magoti kule kwa Juma, anataka kurudiana. Mfano tumeshuhudia tukio live Salama Juma akiwepo, tumeshuhudia Khadija bado anaenda anapiga magoti pale anataka kurudiana.
Yule mtoto ana maaba gani na Juma? Au ana kitu chao alikiweka kwenye mwili wa Juma? Maana mimi mwenyewe najiuliza hizo story mwenyewe nazisikia kama unavyonitrendishia. Ndio najiuliza ana maaba gani na Juma kiasi hicho. Sasa safari hii vita nimeivaa live na shadadiaga kwa wenzangu, jamani, vita iko upande wangu sasa. Si mnanielewa? Maana anacheka kama mazuri. Sasa hivi vita ya nyama kwa nyama, mwili kwa mwili, damu na nyama imehamia upande wa Mama Salama. Salama kaenda kulitafuta jakalalo. Kaenda kuchukua mume wa vigagula.
Hapa tunapata wasiwasi kwamba kweli ata survive kule, asije akageuzwa tena ng'ombe.
Ng'ombe sio rahisi. Kwa sababu hata unavyomuona pale yuko vizuri. Na alichokifanya katika mwili wake pia uko vizuri, na ndio maana hata yeye amekuja kwa kujiamini. Na alikuwa hataki hata mambo ya media, lakini akasema nafanya kwa kuwakomesha. Yaani tena kwa kuwakomesha.
Siku nyingi ndio tumekuwa tukimtafuta na amekuja leo, ukweli amechachuka.
Kama kati wa ndimu kama mama yake hapa hatujapoa, siwezi kuzaa watoto wenye kupooza. Familia yetu yote imechangamka kiukweli. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, sasa hivi mkwe wangu Juma, yule bibi ambaye hatuongeagi huyo kivyele, naona sasa hivi tutakuwa tunasalimiana japo kinafiki. Haya, huyo alosema tena hataki ushoga na mimi, ndio tayari ushoga umeisha, umekuja undugu. Kama Salama anabahatika kupata mtoto, si undugu umekuja.
Mama Latifa, lakini unavyomuona kweli, kwanza ni nini kikubwa ambacho mnagombana? Kwa nini huwa mpatani?
Yule mama ana mambo ya kienga na mimi ni mama wa mjini, sio nilivyoamsha. Sijapoa mimi.
Kweli nikiangalia kutoka nywele.
Yaani kuanzia juu mpaka chini sijapoa. Mimi ndo Mama Salama OG. Yaani Mama Salama kama Mama Salama. Nejiamini Chuda ni Magonga mwenyewe. Yaani hata Salama angefuata nyendo zangu. Sema Salama naye kapooza kidogo.
We, Salama vile tunavyomuona pale kapooza.
Hajatiwa ndimu kama mama yake, wala hajachachuka. Mimi Chuda ni wewe. Wewe mwenyewe unajua kama mimi Chuda ni Magonga. Sina baya. Enzi za ujana wangu nilikuwa pambe. Hapa tu yenyewe bado nadabukwa. Haya ujiulize uko huo ujana ulikuwaje? Oh, soko mbiso.
Sasa ndo tunamwona Salama narudi, anayarudi kweli kweli, yani mpaka tarabu anazipiga.
Yuko vizuri. Babake yule si uko Tanga, yuko vizuri. Hana baya yule.
Labda sasa kwa vile tumeona Khadija anaenda anapiga magoti, Salama naye kabaki mle na akasema hapa kwangu atoki, anakwambia hawezi. Kweli hawezekani au naye anajitrendisha?
Hata kama anajitrendisha mama yake, hiyo vita lazima niingilie kidesign yoyote. Kwa sababu yule ni mwanangu. Mimi sipambani na mwanangu, sigombani na mwanangu. Nitakomaa mpaka nione mwisho wa hili picha. Yule anaenda kuomba misamaha, kama anaenda na vidawa anamwaga kwa kupitia magoti, itajulikana.
Labda sasa na Salama naye hapo hapo turudi. Ile huko kote alikwenda ameshindwa kupata mwanaume mpaka arudi mtu ambaye amewekwa msukule karibu mara tatu, mara nne.
Gundu la Salama alisababisha Juma. Alimfunga upepo hadi ya kupata wanaume. Na ndio maana hata alivyoenda kwa mtaalamu aliambiwa lazima kivyo vyote apambane Juma arudi upande wake amtoe lile gundu. Alafu badala ya pale atapata tena wanaume. Kwa hata akisema anakaa naye miezi miwili pia tupo kuna jambo letu tulikuwa tumeliseti. Kwa hata akisema miezi miwili pia hata tujali wala nini. Arudi kwa kifurukobe wake, mwanangu pale nyota yake inakuwa imeng'aa, maisha mengine yanaweza akaendelea, ila kama atabaki awe mumewe mpaka huko daima milele pia inshallah.
Okay, kuna swali tumemuuliza Salama. Mimi nataka nikuulize wewe mamake. Mama Salama, wewe kwa mwanaume unapenda hasa nini?
Kwa maana unapenda nini vipi?
Yaani ili mwanaume umkubalie unaangalia awe na nini?
Hela.
Tumeongea na Salama naye anasema hivyo hivyo ndio kwa Juma naye anapenda hela.
Hela, sasa pale atafuata nini? Wale ukiangalia wana nini? Hizo hizo vile vyake anavyouza sio anauza mkaa, sio anauza mawe. Juma naye mweusi. Hapana, kaka kamera. Bwana Juma mweusi. Sasa sijui pale naye kafuata nini? Ni hivyo vicheche.
Yeye akasema amefuata hela.
Ndio hizo hela, sababu mama yake milio ya marejesho kila siku hela. Alipokuwa mbali tu hela, huku hela. Yaani hapa sisi ni hela. Kwa kweli familia yetu inapatana na hela, kama tulizaliwa nje ya benki. Tunapatana na hela vibaya mno. Yaani mpaka tunaja, yaani tunadabuka tukisikia kitu kinachohusiana na hela. We, he.
Mimi nikajua labda atazugazuga aseme bwana mimi nimempenda tu alivyo sijui nini vile.
Wala sio kweli, hatunaga hata mapenzi ya kupitiliza, si mapenzi yetu. Wewe usipofilisika sisi miaka buku utakuwa tuna mapenzi na wewe daima milele. Lakini ukileta habari za kufilisika eti unarudi nyumbani na shati lako, we watu watakula mashati. Alafu tunapenda kula vizuri kingine. Yaani sisi pale mfululizo wa dagaa, tembele, mixer energy, we hatuishi hapo, tunaondoka fast. Sababu si wenyewe tukikaa kwetu hatuli vibaya. Tunakula vizuri, tunajipenda.
Lakini kitu kimoja sana ambacho huwa tunakushukuru na kusifia Mama Salama ni kule kujistiri. Sio kama Mama Khadija leo mara yupo hivi mpo hivi. Tulikuwa tunahofia sana siku moja na wewe tukasikia bwana Mama Salama naye ameamua mchukue Juma.
Hapana. Mimi si ninadharau. Yaani mimi ninadharau. Ndio maana nataka mijitu mizima, mijitu lizima mwenzangu. Nikilielekeza nalielekeza kitu kinanielewa. Sio mimi nikachukua mtoto mdogo mimi aje kunipa nije kuingia training za kufundisha na tuition nini, mimi naweza mambo haya. Mimi nataka kulumbembe mwenzangu.
Wewe hatusitegemee kabisa kwamba siku utachukua kibenteni.
Wa nini? Kibenteni mimi ninasema pa kumweka. Nyumba yangu nakaa na wajukuu mimi. Watoto wa Salama alozaa kabla. Haya naweka wapi vibenteni mimi? Napo pa kuwaweka.
Okay, wakati tunaelekea labda mwishoni mwishoni, unaweza kusemaje, unaombeje ndoa ya Juma pamoja na mwanao Salama?
Kiukweli namuomba Mwenyezi Mungu awafungulie milango wakaishi miaka 800. Ndoa yao ikawe na amani na furaha tele na watoto walete.
Labda unaweza kumshauri sasa nini Khadija? Khadija naye ni kama tu mwanao, kwa sababu hatuwezi tukasema vinginevyo, ni kama tu mwanao. Unaweza kumshauri nini? Kwa sababu ndoa ikifika mwisho wanawake wengine huwa wanachanganyikiwa. Sasa hatujui kwa Khadija.
Khadija mwanangu, kijiti kimeokotwa na mtu mwingine. Wakati wako kutumia kile kijiti umeisha. Kubali matokeo. Usipende kuforce. Mapenzi hayafosiwi kidesign, utaonekana chizi, utaonekana taila. Vitu vingine kausha. Kubali, jikubali. Mbona force?
Anapoingia kwenye maisha ya usingo mama hasa jiandae kwa nini? Kwa sababu kuna wasichana wengi kama Khadija wanakuwa wanaingia kwenye usingo mama hawajui hivi nitakabiliana na nini, nitakabiliana vipi na maisha.
Kwa sababu yeye sio hata cha kukabiliana nacho anacho vizuri, kwa sababu kwanza ana kipaji chake cha kusuka. Haya, atulie chini yale vichwa. Akosi hela kula yeye na mwanae. Hasa kwa nini kinachomlea anajilizaliza ovyo Juma Juma Juma, kitu gani umezaliwa naye? Umeachana mama yako mzazi, umemwacha huko kwenu Kisemvule. Leo je utuchoshe hapa kung'ang'ania watoto wa wenzio? We dada bule, hebu usituchoshe.
Okay, kwa mabinti ambao labda unakuta miaka fulani ndoa imeisha, anaingia kwenye usingo mama, jiandae, kuna matatizo gani yanayotokeaga kwenye usingo mama, labda kwamba watu wakumcheka au labda nini?
Kwenye usingo mama ukichekwa waangalie kama unaangalia nyanya zilizooza. Kwenye usingo mama jikubali. Yaani lolote unalolifanya kwenye nafsi yako jikubali. Tafuta hela, maisha yaendelee.
Singo mama hakuna kule kulialia labda kubembeleza bembeleza.
Unambembeleza nani? Si watu ushakubali wewe single mama. Unambembeleza wa nini kujipa nani kujiweka roho juu? Haina kubembeleza hiyo.
Na labda tutegemee mwanaume mwingine anaweza akaja kukulelea watoto wako, yani kwamba aseme mimi ni mume wako na kulelea na watoto wa ulionao.
Huyu akipatikana pia mshukuru Mungu, kaeni mlee watoto.
Na yeye akianza kuzingua.
Yaani wewe sasa usikubali kwenda kukaa kwake. Wewe mwache aje. Ili anapozingua tu unaenda kumtafutia mfuko wake, ile mifuko ya Magufuli, nguo pita hivi. Kama ni shangazi kakambaki, nguo pita hivi. Mambo yasiwe mengi.
Akija karibu, akitoka toka.
Akija karibu. Akitoka, hey, ulikuja kufanya nini? Toka, beba nguo zako, sitaki shobo, hivyo. Anapita hivi, maisha yanaendelea.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo na Chuda ni Magonga. Kama umetembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.